Moja niliseme, naibu waziri mkuu, la uchumi wa vyombo vya habari, taarifa yake imekamilika. Taarifa ni nzuri sana, ina mambo mengi sana yameingizwa mle ndani, na kama mnavyojua maagizo ya jambo hili yalitolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo lazima tuiwasilishe kwake. Tutasubiri ratiba yake, tutaiwasilisha hivi karibuni. Lakini sisi ndani ya serikali tumeanza kufanya mipango ya utekelezaji, na mojawapo ni hili swala la serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari, na mle ndani limewekwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunavyoongea vyombo vya habari vinadai zaidi ya bilioni 18 vinaidai serikali. Katika hizo, of course, gazeti la serikali linaongoza kudai bilioni karibia 10 na kitu. Lakini katika hizo bilioni 5 na kitu zinadaiwa kutoka kwenye halmashauri ambazo inavyoonekana hawapunguzi, hawatikisiki, jambo ambalo sio sawa. Iliyobaki inadaiwa na taasisi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba niseme hapa, sidhani kama hawa walikuwa wanatangaza bila kuwa na bajeti. Nataka kuamini kama vile kuna kauzembe fulani na wanaliona kama hili jambo sio tatizo kubwa. Na kwa sababu kakaangu wewe ndiyo naibu waziri mkuu tena anayeshughulikia uratibu wa serikali, nina hakika tukiamua kubana kidogo katika bajeti tunazoendelea nazo, halmashauri na taasisi za serikali watenge fedha waanze kulilipa hili deni, litatusaidia kutoka hapa tulipo. Ukisoma ile ripoti pamoja na mapendekezo mengi, hili la deni la serikali, ndio maana Balile hapa anasema na ametumia mfano duniani, lakini kwa kweli ule mfano kidogo unatugusa hapa. Nia yetu kwa kweli sio kuvifanya vyombo vistafu vishindwe kufanya kazi, lakini mimi nadhani kidogo tukaze kidogo ili haya madeni yaanze kulipwa. Waziri mkuu aliagiza yaanze kulipwa, rais aliagiza yaanze kulipwa, lakini nadhani iko haja sasa. Naibu waziri mkuu uko hapa, na kuomba kakaangu, hebu viokoe vyombo vya habari, hali sio sawa. Balile hakutaja tu hapa, Habari Corporation wamefunga. New Habari eh? New Habari wamefunga, na walikuwa wana mtambo pale mzuri kabisa. Mpaka juzi nilikuwa nauliza huu mtambo inakuwaje hapa? This is not healthy. Na mimi kama waziri wenu sitaki kumumunya maneno. Serikali lazima wajipange kulipa madeni wanayodaiwa ya vyombo vya habari, vinginevyo tutaua vyombo vya habari. Kama ambavyo tunalipana posho, kama ambavyo tunalipana mishahara, hivyo hivyo tulipe vyombo vya habari ili na wao wakalipe mishahara wafanyakazi wao. Tukifanya hivyo mambo yatakwenda. Hili la kutenga fedha kwenye bajeti zetu, wewe naibu waziri mkuu pengine utaizungumzia. Sisi kama wizara hatuna matatizo nalo, ni jambo ambalo linaweza tu likazungumzwa tukajipanga. Sasa itakuwa ndogo kubwa, milioni 1, na kama alivyosema sina hakika, lakini naamini ni jambo kubwa.